Sifa. Jina lako naitwa nani? Unaishi wapi hapa Busoro?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Lucas James,
Ndio.
naishi Ngerera.
Mwaka jana wakati wa tarehe 1 uliandika maombi yapi?
Niliandika maombi matano, nimejibiwa maombi manne.
Ndio. Piga Yesu makofi hata kabla ya kuanza kuongea. Manake 90% is answered. 90% amefanya nini? Amejibiwa. Aliandika maombi mangapi? Ilikuwa matano.
Yalikuwa matano,
Umejibiwa manne.
manne.
Hizi familia imependelewa hizi. La kwanza uliandika nini?
La kwanza niliandika kiwanja, maana tulihama huku tulikotoka kule tulikuwa hatuna kiwanja cha kwetu. Baada ya kuja huku siku ile mtumishi amesema tuandike maombi. Jambo la kwanza nikasema Mungu tupe kiwanja, kwa maana sehemu uliko tutoa.
Hebu sikiliza kwanza. Unajua anavyoongea huyu kijana, unaweza usielewe. Kama mnamkumbuka wakati anakuja, alikuwa anaishi kwa mzee wangu. Hakuwa hata na A wala B. Hata mwelekeo haukuwepo kwa pesa. Ndo mtumishi wa Mungu akawa anapambana kumfundisha namna kufanya biashara. Ikifikia hatua akamwambia, hebu nenda kaongee na mtumishi wa Mungu akuelekeze. Tukazungumza, alafu baadaye akapotea, wakarudi, hata chakula ni shida. Kwa hiyo ukaandika upate kiwanja, sawa?
Niliandika nipate kiwanja, nikapata kiwanja na nikajenga nyumba.
Ombi la pili.
Ombi la pili nilimuomba Mungu anipe mtaji wa kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Mungu alinipa mtaji wa kufanya biashara, lakini nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine, mtaji niliutunza.
Amina, safi kabisa. Sasa utapataje mtaji bila kazi? Wataka miujiza ya pesa tu ili tupromoke. Kwa sababu wataka pesa, toa jasho, umeelewa? Waje ukanya nilisitisha kuombea miracle money, inatengeneza watu wazembe. Watu wanakaa na pepe inapitia mle. Ni kukaa tu kusubiria pesa. There are instances, scenarios. Kuna vitu ambavyo Mungu hujidhihirisha. Anataka utukufu. Anatenda. Lakini siwe kama ndio kanuni ya maisha ya kujipatia kipato, hapana. Kwa huyu aliandika apate nini? Mtaji. Ndio maana nawaambia wanangu, akili hamna. Sasa unaona mzee mpaka anafuata kiti, wewe umekaa. Niliwaambia hata jana usiku. Binti yangu yule pale, yeye anaweza kaona amefanya jambo dogo, lakini aligusa mno moyo wangu. Mume wake amekuja kumbeba yeye, tuko kwa majarubani na tunatembea kwa miguu wote. Mimi pikipiki nimeiacha ili wabebe wanangu kutoka kona, kwa sababu ni watoto wadogo, wakati mlimani pale tena jioni. Sasa kutana na fisi. Labda wasombe hao watoto, mimi nitembee tu kwa mguu. Kwa sababu ukipeleka gari kule njia mbovu, nitakata tu hapa hapa, utafika. Yule binti alikuwa mbele yangu. Kumbe mume wake amekuja. Mume wake hanifuati mimi, anafuata mke wake. Anapiga simu. Uko wapi? Anambia niko sehemu fulani. Nimekufuata kwa pikipiki. Binti anajibu hivi, unanifuata mimi wakati baba anatembea kwa mguu? Kama binti zangu hawa wenye mavichwa kama mapanzi. Ni kwenda tu. Unajua nilitafakari sasa, sema huyu binti huyu. Basi. Kuna jambo Mungu atamtendea. Ile ni heshima ya ngazi ya juu sana. Sawa, najua ningelikuwa msela singefanya hivyo. Kwani wanaume ningekuwa mimi? Mbona wengi? Mbona kusema wabebe wengine? Anajua ile ni nyumba ya Mungu. Neno la pili la mtaji. Tatu.
Ombi la tatu ambalo ningependa nilifafanue zaidi,
Uli?
Mungu alivyonitendea.
Lifafanue.
Niliomba Mungu awaokoe ndugu zangu pamoja. Yaani nilichotaka ni Mungu awaokoe wadogo zangu na kaka yangu.
Sawa kabisa.
Na Lakini sasa namna ambavyo Mungu aliwaokoa wadogo zangu na kaka yangu, ndio nilijua kweli Mungu yupo.
Ndio. Ulijua Mungu yupo.
Kwa maana wote wawili ambaye ni kaka yangu mkubwa na mdogo wangu anayenifuatia
Wako wapi? Wasimame bwana. Are they here those guys? Johnny bwana.
walikataa katakata kabisa kuja huku.
Johnny. Piga Yesu makofi kwanza. Amen. Simameni hapa vijana wangu. Mungu awabariki sana. Sawa. Bwana niwaambie huyu jamaa huyu ni nyota ya nini? Ya familia. The star of that family. Walikuwa wamekataa kuja huku.
Sana sana niliongea na mdogo wangu, alikuwa na tatizo huyo hapa.
Ndio. Sawa.
Alikuwa na tatizo la kuanguka mapepo.
Ndio.
Alafu alikuwa anasoma.
Ndio.
Nikamwambia ya kwamba mdogo wangu toka huko, kwa maana injili iliyoko huko haiwezi kukufikisha sehemu yoyote, kwa maana nakumbuka tangia utotoni mwetu mama yetu alikuwa hatupatii madawa.
Ndio.
Sasa nikaona kule wengi wanatumia madawa, alafu sisi hatutumii madawa.
Ndio. Ndio.
Na nikiangalia tena
Na huku wanasali.
wanasali, ila tulikuwa tunasali tu Gosheni, maana tulikuwa wauni zaidi.
Wahuni. Safi sana mwanangu, Mungu akubariki. Endelea.
Nikamwambia kwamba toka huko ili uje huku usome, maana ukiwa huko hauwezi ukasoma.
Ndio.
Akakataa, akagoma.
Akagoma.
Nikaongea naye kwa kina zaidi, akakataa.
Akakataa.
Lakini asubuhi akitaka kuamka kwenda shuleni, moyo unagoma. Kila akitaka amke moyo unagoma, ila akienda kule anaona ni vizuri, akifika tu shuleni anaona vizuri. Hadi tukapambana we kuongea we hamna. Nikaenda kwa babu mzee Elijah, nikamwambia kwamba baada ya kuandika haya maombi sasa, nikamwambia kwamba babu, tuliandika maombi na nimeandika, lengo langu ni hawa wawili waokolewe, maana kama wako kule sisi tuko huku, haileti picha sahihi.
Ndio. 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 Wako kule halafu na habari ya Mungu hawajui.
Ndio.
Ndio.
Na kule kiwanja kilikuwa sio cha kwetu, wala tulikuwa tuna sauti kwenye kiwanja tulichokuwepo.
Sawa sawa. Ndipo kwa mnaishi.
Ndio.
Ndio.
Tukaanza kupewa maswali sana kule kwamba labda mnakuja au hamji, kwa maana kiwanja wanyang'anywe.
Okay, sawa sawa.
Ndipo nikamuita babu akaja nyumbani kule nilikokuwa nimempangishia mama.
Ndio.
Tukaomba hiyo siku kwa ajili ya huyu mmoja tu huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Tulipokuwa kwenye maombi, mzee Elijah alikuwa anaongoza maombi.
Ndio.
Kwenye maombi pale pale ndio siku ya kwanza kusikia sauti ya Mungu mimi.
Ukasemeshwa. Tuambie, uliambiwa unapaishwa mbinguni?
Hapana, baada ya kuanza kuomba nilisikia sauti inaniambia kwamba mdogo wako anakupigia simu sasa hivi tu. Akanipigia simu. Yaani tulivyomaliza tu kuomba akapiga simu.
Akapiga simu. Mlipomaliza tu kuomba akapiga simu.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana mwana.
Akasema ya kwamba mimi tarehe 30 nakuja huko kwenye mwezi wa 3.
Aliyekuwa amekataa kuja.
Ndiyo, nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwamba nilikuwa nimeweka kuku zangu huku, nilikuwa na plani ya kwamba nikifika form 4 kuku zangu zitakuwa zimeshakuwa nyingi, nitakuwa nimeshanunua mbuzi hata watatu wanne, alafu nikifaulu nitakuwa najisomesha vizuri. Sasa kumbe sisi huku tunapambana atoke, yeye kumbe alikuwa anaona ana miradi.
Na miradi yake. Ndio.
Mungu alichokifanya siku hiyo hiyo siku tunaomba, tulivyoomba hiyo siku, kumbe kama jana yake kuku waliingia ndani, kuna sijui ni nini, kuna mdudu iliingia mle ndani, ikanyonya damu za kuku zote.
Ndio. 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 Ndio, mdudu.
Yaani kuku zipo ila damu zote, yaani zote zimeshakufa.
Zikafa kuku zote.
Ndio moyo wake ukatoka kabisa kule, akasema nakuja.
Tulia kwanza. Kuku zinanyonywa damu. Zikafa zote ambazo changwi nakahinya. Kwa hiyo kile kizuizi kikafanya nini?
Kaondolewa.
Nikakumbuka hiyo siku alivyoniambia hivyo, nilivyorudi huku kanisani siku ya Jumapili, nilivyokuja kanisani, mtumishi akafundisha somo lililokuwa linasema ya kwamba mtu yoyote akiwa anaamini jambo fulani alafu Mungu anataka kumtoa kwenye ile sehemu, lazima kile anachokitegemea kitoke, yani kibomolewe kwanza, ndipo anaondoka kule aliko kuwepo. Moyo wake unahama kule. Kweli ulihama.
Amen.
Kakaangu na yeye tulipambana hadi tukachoka.
Huyu kakako.
Ndio tukaanza kuomba na mzee Elija watu wawili.
Ndio.
Tulivyoanza kuomba, alikuwa amezoea kusaga unga.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa anaona hela zinaingia vizuri.
Ndio. Anapata hela vizuri.
Ndio.
Ndio.
Tulikuwa kila tukimwambia aje hawezi, kila tukimwambia aje anakataa.
Maana ana kipato.
Ndio. Mungu alichokifanya, transformer ikaungua.
Ikalipuka.
Ndio. Ikabidi wakaambiwa inakuja wiki ijayo. Ikapita tena, ikaambiwa wiki ijayo, ikapita. Akamtanguliza mke wake, ndio tukaanza tena ukamwombea mke wake.
Sawa, nakumbuka.
Ndio roho ikatoka kule. Sasa kazi alipokuwa anategemea ikaharibika, akakoswa kazi, Mungu akamleta.
Amina, mpigie Yesu makofi. Mke iko wapi? Mbona amebaki? Maana hao wote wameombwa kwa Mungu. Tuwaone. Ndivyo ilivyo. Wakati nafundisha, unajua somo ambalo nilikuwa naongea na mwanangu, sio naangalia watu au unachoambiwa mitaani, watu wako wanafanya hivi na wewe unasimama kuhubiri hivyo. Sikiliza Mungu anataka nini. Ndio ukija kuhubiri ni majibu ya watu. Huyu kule mambo yameharibika, aliyeweka maombi anakuja hapa anapata majibu kwamba ni Mungu anatenda. Anaharibu vitu kwa sababu ndio inafanya wakatae hawa jamaa kuja. Na hata kama akitaka kutume kwenda kuhubiri sehemu fulani, una mali nyingi, una miradi mingi hapa, unaruka kashi wa hela, cho tulia cho shiraki kwanza. Yaani unakosa hata pa kufa hufi, lakini unaanza paka moyo wako kusema bora tu niende nikahubiri kama miradi imekufa, ndo nataka hiyo. Alafu ukienda kule unaanza upya ili andiko litimie, humuinua mnyonge kutoka. Sasa wewe uko juu, wewe ni mnyonge wewe. Sasa muende mavumbini kwanza. Kwa hiyo mwanangu, hilo si la nne hilo.
La nne, hilo la tatu.
Hilo ni la tatu. La nne kifupishe.
La nne ambalo ni la mwisho kwenye majibu niliyojibiwa.
Ndio.
Tangia hapo tu, maana mimi nilivyokuwa nikaambiwa kwamba nilitoka kwa babangu nikiwa na mwezi mmoja.
Ndio.
Sijawahi kumuona.
Ulikuwa hujawahi kumuona babako.
Ndiyo, ombi langu niliomba ya kwamba Mungu anikutanishe na babangu.
Sawa, umekutana na mzee?
Nilikutana naye, ila tuliona naye kwenye simu, maana baada ya kuwa na zile simu kubwa ndio nikamfuatilia hadi nikamuona, nikampiga picha, hapo picha nilisahau nyumbani, nilitaka nije nayo.
Tayari wewe umeshamuona. Nataka usimuone. Kwa mfano uki hata ile kwa njia, hata kwenye Facebook pia kuna video.
Ilikuwa video kabisa, akaanza kunionyesha mandhari ya nyumbani yote.
Piga Yesu makofi. Amen, amen. Tukomee hapo. Nadhani kwa muda mwanangu mpatie anayefuatia. Mbarikiwe. Ninyi hawa. Mnaweza mkarudi kwanza, baki huyu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Baki wewe. Amina.
Amina. Mimi naitwa Jeni Mwita Mkono.
Ndio.
Mimi mwaka jana niliandika maombi matano.
Ndio.
Niliandika Mungu aniinue katika huduma, lakini pia nikaandika Mungu awape shule wanangu wasome vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaandika Mungu anipe kiwanja na nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenijibu isipokuwa moja tu,
Uliandika matano.
matano. Ndio,
Kwa manne yamejibiwa.
ndio.
Amen. Kwa limejibiwa lipi na lipi?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Wakati huo nimekuja, baba akanielekeza namna ya kuandika hayo mahitaji. Niliandika mara kwanza, nikapeleka, akanirekebisha. Akaniambia niweke nadhiri, nikaweka nadhiri 500,000.
Ndio.
Akaniambia hapana, usiandike 500,000, andika 5,000,000.
Ndio.
Wakati huo nilikuwa naishi shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa
Taratibu, taratibu.
Wakati unaambiwa uandike milioni 5, ulikuwa na uwezo kuipata milioni 5, maana huyu ni mwalimu wa shule ya msingi ujue. Tumeelewana?
Amen.
This is a primary teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Na taratibu kidogo. Na tukisema primary teacher, you know their salaries. Unajua mshahara yake ikoje. Au na wale ambao hamjawahi kuajiriwa. Sisi tulishawahi kuajiriwa tunajua, na mwalimu ambaye yuko hapa anajua. Tukomee hapo. Yaani ile milioni 5 kwa mwalimu wa shule ya msingi. Sasa akapiga sijui miaka mingapi ndo akaipata. Twende, sio kama zinazalisha watu, lakini ndio ukweli.
Kwa hiyo akaniambia usiandike 500,000, andika milioni 5. Nikawaza sasa, si milioni 5 hiyo itapatikana wapi?
Itoa wapi?
Ila nikawa nimeandika. Akaniambia na ukiandika usibadilishe mawazo na uamini, usipoamini haiji. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nikaandika hiyo milioni 5. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati huo nilikuwa naishi shuleni na sina chochote cha kufanya isipokuwa nategemea mshahara. Na mshahara unapofika unakuta na madeni mengi.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea sasa, tukaendelea kuomba, nikawa nakuja huku, baadaye naenda hivyo hivyo. Mungu wa mbinguni akanifanikisha. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu akanipa pesa milioni 60. Bwana Yesu atusaidie sana.
Piga Yesu makofi kwanza. Tufupishe. Na tunataka tu watu imani pande. Nyumba umejenga
Amen, niendelee.
na watoto wanasoma.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
Maanake swala la pesa limefanya nini?
Swala la pesa sasa. Cha kwanza tukajenga kanisa kubwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini pia nikajenga nyumba nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanangu wawili nikawapeleka shule ya private.
Kwa sasa wanasoma shule sio za kina Kajambanani. Barikiwe sana. Mungu akubariki bwana. Inatosha. Mpe mengine ni kuinua imani za watu tu. Tunachotaka waamini. Subiri hapa. Subiri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Wewe Mungu amefanya nini? Amen.
Mimi kwa jina naitwa Laeli Kaswahili, natokea Hume. Mwaka jana niliandika mahitaji matatu. La kwanza niliandika, kwanza kabisa mtumishi wa Mungu alihubiri hapa akasema kwamba wamama na wagawia tu wanaume kuolewa watoto wenu ambao hawamjui Mungu. Kwa kweli mimi mtoto wangu alikuwa ameolewa na mali nikabugia kama alivyokuwa anasema mtumishi wa Mungu kwa tamaa yangu. Sasa alipohubiri mtumishi wa Mungu hilo jambo likanigusa sana moyoni. Nikasema mtoto wangu kwa kweli ameolewa na mali nimechukua, huyu mtoto atatokaje? Sasa nikaanza kuomba hilo hitaji la kwanza kwamba mtoto wangu aokolewe. Nikawakumbuka na wengine kwamba hii familia hawajaokoka, mimi ndo nitakwenda mbinguni peke yangu. Nikaanza kumuomba Mungu, nikaanza kumuomba Mungu. Akaokolewa yule binti, aliokoka kidogo, alafu tena likamzuia ile mume wake akarudi nyuma. Kwa kweli niliendelea tu kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumsihi Mungu. Sasa hivi walipokuwa pale nyumbani, nikaenda siku moja akasema kwamba mimi mama naumwa kichwa na mgongo pale nyumbani. Nikasema kwamba kesho ende kanisani, unasikia? Akasema ndio. Sasa asubuhi nilipoanza kuomba kwamba nije kanisani, nikaenda pale nyumbani, mama akaniambia.
Amen. Subiria kidogo. Na nataka tupate muda mzuri kwa sababu ndio nasikia ndani ya moyo wangu hivi. Niombe huyu na huyu na wanangu walioshuhudia, msijisikie vibaya lakini sawa. Nataka tufanye maombi kwa sababu kinachotakiwa ni kuinua tu imani ya watu wajue. Kuna wengine hata kama tungeshuhudia wewe ingesema yameyapanga haya maongo. Kilichosemwa kinatosha mtu kumfanya kujua Yesu anajibu. Aongee binti yangu yule pale anapotoka huyu. Wengine tukakae. Huko uko na amani. Tukakae. Kakae binti yangu. Kakae, au akitoka huyo aongee huyu. Tuingie kwenye maombi.
Basi nilipokuja hapa kanisani nikamkuta hayupo.
Kumbe amebebwa amepelekwa kwa mganga wa kienyeji yule mtoto, na penyewe sijui.
Yule mtoto.
Nikasema nifanye,
Mume wako yuko wapi? Yeye hakuandika.
nimemwacha nyumbani, labda amefika.
Wewe, no, Samueli. No, yule samani dada. Jana nakukatiza katiza. Wewe haukuandika, haukuwepo. Sasa ametibiwa tu mwanamke. So this way now, come here. Ila ataongea tu huyu mmoja. Tuone anasema mwanangu kama vile ana familia inaitwa single family, single parent family. Hapana. Ataongea yeye, wewe hautaongea lakini uwepo. Endelea.
Nikampigia simu sasa ule mkulima, nikamuuliza mtoto wangu yuko wapi? Akasema mama yuko Kakola, ameenda kumsalimu baba mke wake. Nikasema hapana, unanidanganya, maana nimezijua habari kwamba amemchukua kupeleka kwa waganga. Sasa hivi nataka uende ukamlete. Kama wewe huwezi kuoa mtu aliyeokoka, umrudishe kabisa nyumbani nikae naye mimi. Akasema mama, umefikia hatua hiyo? Nilikuwa sidhani uweze ukatamka hivyo. Nikasema umfuate kesho nimuone. Nikitafuta nauli kwenda kumchukua mimi, huwezi ukamchukua hapa. Sasa jana ilipofika Alhamisi nikatoka kwenye maombi, nikamkuta nyumbani. Nikamwambia binti, umefika lini? Nimefika leo. Na yale madawa ya kwa mganga yako wapi? Yamo nyumbani. Nikamwambia kwamba mimi siwezi kutatua kwa mdomo, nitatatua kwa imani ya Mungu. Haya madawa yote uyabebe uyapeleke kanisani, kama hutaki basi. Nikatoka nikaja hapa. Ilipofika siku ile ya Jumamosi usiku saa 8 akaugua sana, kumbe ameugua pale nyumbani, mwanaume wake yuko kazini. Akawapigia wale mama mkwe wake wakaja, ana hema tu usiku, hamna mtu wa kumsaidia. Wakaenda. Walipofika kwa mama mkwe akasema, akampigia mama wake akasema, wewe bwana, mtoto wa watu anaugua hivi, lakini ametoka kwa mganga. Akasema mama wake, kesho aende kanisani, wampeleke tu kanisani. Mimi nimeshindwa. Sasa ameenda kwa mganga hakupona, aende kanisani. Hilo nimejibiwa. Alafu swali nililoandika la pili, Mungu niliandika kwamba aniongezee mashamba, na mwenyewe nimeongezewa. Ile la tatu niliomba uponyaji, na lenyewe limejibiwa.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Mpatie mwanangu azungumze tukapata muda mzuri. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Salimie, tuambie amina. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Rebeka Nanai ambaye ndio mume wangu.
Ndio. Ndio. Ase, mwanangu sogea kwa mkeo bwana. Nakuaje?
Mimi namshukuru sana Mungu kwa yale yote aliyotutendea kwenye familia yangu.
Amen.
Sisi tulikuwa tuna shida, sasa mimi nilikuwa na shida sana.
Ndio, sogeza maiki kwenye kinywa. Ndio.
Kwanza kabla sijasema, napenda kuomba hivi. Nampenda sana Yesu kwa sababu nilikuwa na tatizo, ila nilikuwa sijui kama mimi nina tatizo.
Amen. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa hili kwa wanawake wenzangu, tusipende kuwa tunataka kuwahukumu waume zetu. Unakuta hata sisi wenyewe tuna matatizo.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nina pepo la umaskini, ila nilikuwa sijigundui kama nina pepo la umaskini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nilikuja kugundua pale nilipoolewa na huyu mume wangu.
Sawa sawa.
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeolewa na mume wangu, alikuwa ni mtumishi wa serikali, alikuwa ni mwanajeshi.
Sawa sawa.
Yule baba alikuwa akiniachia pesa kama akitoka kwenye mshahara akinipa hata 100,000, yaani ni ndani ya siku mbili 100,000 sioni.
Mshaiteketeza.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana. Inafikia sehemu hata mimi mwenyewe napiga hesabu, nimetumia nini, nimefanya nini, nimenunua nini, lakini jibu sipati. Kwa kweli nilikosesha amani kwenye ndoa. Ila basi mume wangu alikuwa ananipenda, tuliishi hivyo hivyo. Yeye alikuwa inafikia sehemu anakwazika. Akikupa hata 500,000 au akija akiweka bajeti, bwana sijui mfuko wa simenti sijui nini, cha muhimu nikishika tu ile hela haikai. Basi mimi nilijua labda ni kawaida, lakini nilipokutana na mume wangu huyu ndo nilianza kugundua kama mimi nina tatizo.
Waweke sawa hawa watu. Nahisi labda na wanaume wawili. Mimi wa kwanza yuko wapi?
Mume wa kwanza alifariki.
Aya, hiyo ndio kuwaweka sawa nilitaka. Maana yangejaa maswali. Tuendelee.
Kwa hiyo mume wangu wa kwanza alipofariki ndio nikawa nimempata huyu baba.
Amina.
Sasa huyu baba nilimkuta kiujumla maisha yake alikuwa vizuri.
Ndio.
Alikuwa na pesa vizuri. Ila alipokutana tu na mimi mambo yakavurugika yote.
Yakaharibika.
Yakaharibika. Kwa hiyo hata alikuwa akitoka huko akinikabidhi pesa, pesa ionekane. Kwa kweli huyu baba alikuwa anakwazika sana. Ilifikia sehemu hadi mwenyewe nikawa naumia kulikoni. Siku moja nakumbuka alitoa kama 60,000. Tulikuwa na maisha yalikuwa magumu magumu. Akaja akazibamba 60,000. Akaniambia, bwana, hizi hela zichukue uzitunze. Nikawa nimetafuta hii sanduku bubu. Nikawa nimeweka zile pesa. Kwa hiyo mimi nikawa naishi najua pesa zetu zipo, pesa zetu zipo. Mwisho wa siku sasa mambo yakawa magumu sana, hadi chakula tukakoswa, kodi ya nyumba. Akaniambia, wewe lete ile pesa tukanunue chakula na tuweke mambo sawa kwenye mpango. Nilienda kupasua kile kibubu, sikukuta hata ile 100. Huyu baba alijisikia vibaya mno.
Na ile pesa hukuitumia.
Sikuitumia, na zilikuwa ni 10 10.
Hakuna hata shilingi.
Hata shilingi. Tena nakumbuka ilikuwa ni saa 2 usiku. Mume wangu alitamani kufa.
Na chakula hamna ndani.
Na chakula hamna ndani, kodi tunadaiwa. Kwa hiyo ikafikia sehemu mambo kazini yalipokuwa magumu, akasema wewe lete tu ile pesa tulipe kodi na tununue chakula, basi tuanze upya. Basi na mimi kwa furaha nikaenda, nikafika nikachukua kile kisanduku bubu, nikatoka nacho hadi sebuleni, nikafika kupasua hivi nakuta hata ile 100 mbovu haimo.
Wapeni wale wazee viti, binti zangu nawaambieni. Wale wazee wamesimama, mabinti wamekaa, vijana wamekaa. Kwa nini? Hiyo ni sawa kweli? Mtafundishwa mpaka lini? Tuendelee.
Kwa hiyo hapo ndo nilianza kugundua kwamba mimi nina tatizo. Sasa
Baada ya kupotea zile mali bila wewe kuzitumia, ukaanza kupata ufahamu kwamba nina tatizo.
ndio nina tatizo. Sasa siku moja rafiki yake na huyu alikuwa ameenda kazini. Rafiki yake akaja, akaniambia, Shemu, hivi kulikoni? Mbona jamaa yetu alikuwa yuko vizuri kiuchumi? Mbona sasa hivi mambo ni magumu sana kwa jamaa, kuna nini? Nikamwambia na mimi sijui. Shemu, jiangalie, utakuwa wewe ndo chanzo.
Akakwambia wewe ujiangalie.
Ndio. Shemu, jiangalie, itakuwa wewe ndo chanzo.
Wakati mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Mwanza.
Mlikuwa Mwanza, ndio.
Ndio.
Endelea.
Kwa hiyo iliniuma sana, nikasema sasa kweli mimi ni chanzo. Ila mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa mimi nina tatizo.
Baada ya kuwa umepoteza zile pesa.
Ndio. Sasa mwenzangu alivyotoka kazini nikamwambia, wewe fulani amekuja hapa ananiambia maisha yako yalikuwa ni mazuri, ila toka tumeoana mimi na wewe maisha yameharibika. Kwa hiyo mimi ndo chanzo amesema. Sasa kufuatana na mwenzangu sio alikuwa ananipenda, akaniambia achana na huyo bwana, achana naye. Wewe achana na maneno ya watu. Lakini mimi pia iliniuma, kila nikimuona anaenda kufanya kazi anakuja mambo yako ovyo.
Ndio.
Basi nikavumilia hivyo hivyo. Tukaishi hivyo, kulala njaa sisi, kushinda njaa sisi, hivyo hivyo, wenye nyumba wakija ni kelele, ni fujo. Basi maisha yale tukayazoea tu hivyo hivyo.
Ndio.
Mwisho wa siku basi wakatupatia channel ya kuja huku.
Ndio.
Lengo letu walikuwa wametupatia channel ya kwenda sehemu moja inaitwa Karumwa.
Karumwa kule.
Ndio.
Mkafanye biashara.
Ndio.
Ndio.
Lakini sisi kufika, kumbe tulipanda basi la mwisho. Tulipopanda basi la mwisho ule uchovu nini, mwenzako akaniambia wewe tushukie hapa.
Anasema tu hivyo.
Ndio. Tukawa tumeshuka hapa, tulifika kwenye muda wa saa 2 na kimbilia saa 3 usiku.
Usiku.
Ndio.
Mko bora tushukie hapa.
Tushukie hapa tupumzike.
Mpe ananong'oneza, msikilize kwanza. Ndio maana kukaa wote pamoja kuna vitu ambavyo
Mwenzako ananikumbusha. Ananiambia tuliulizana.
ndio.
Yule aliyetupatia channel akatuambia kuna sehemu Nyang'hwale ni sehemu nzuri. Ila kuna sehemu ya kukaa kuna Busolwa, kuna Karumwa. Ila Karumwa ni mjini sana.
Ni mjini sana.
Ni mjini sana, ila kwa Busolwa bado sio mjini sana.
Sio mjini sana.
Sasa wenzangu yeye akawa anasema angalau twende sehemu ya kijijini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa vile tumeshakuwa na familia, twende sehemu ya kijijini.
Kwa sababu maisha kuwa magumu
Sasa ndio, ila mimi sasa nikawa napenda mjini mjini.
mjini.
Sasa nikamuuliza, wewe unachagua wapi?
Twende Busolwa.
Akasema
Ndio. Nikamwambia tutaendeje Busolwa unapajua? Wewe twende Busolwa, wewe nisikilize, twende Busolwa.
wewe nisikilize.
Basi tukaja. Tukawa tunauliza hapa tumefika wapi, wanatuambia tumefika hapa, wanatuambia tumefika hapa, wanatuambia. Hatimaye Busolwa.
Mkashuka.
Tushushieni hapa hapa.
Shushieni hapo hapo.
Ndio, tukawa tumeshuka.
Ndio.
Kweli tukafika, tukaingia gesti, tukalala. Kesho yake kama kawaida tukatafuta tafuta chumba, tukawa tumepata. Maisha yalikuwa magumu sana. Tukawa tumelipia, tukaingia, tukaanza maisha. Sasa hapo maisha ndio yakawa magumu, magumu sana. Yaani magumu sana. Yaani kwa siku mnaweza asubuhi msile, mchana msile, usiku msile. Kwa hiyo nikaona mwenzangu akawa na pressure, hatimaye akawa amekimbia.
Akatoroka, akaescape,
Ndio. Ndio. Aise, niliwaza sana.
akadodge.
Ndio.
Mapigo yamezidi.
Sasa nikajiuliza, sasa huyu baba amenikimbia.
Akakuacha wapi sasa wakati huo?
Tukawa tumetoka, kuna kajumba fulani tukawa tumepanga pale.
Ndio.
Sasa nikajiuliza, huyu baba amekimbia, ameniacha na familia, huku niko ugenini, afu nina wiki moja. Taelekea wapi? Na simu ameenda nayo, bwana angeniachia simu nikawatafuta hata ndugu. Basi mimi nikajipa moyo, nikazidi tu hivyo kukomaa. Kwa hiyo sielewi nianzie wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, unaenda kwa watu wanakukatia kaugali, unakula na watoto, maisha yakawa hivyo.
I see.
Ila sasa nikajipa moyo, nikawa na asali. Lakini hata ninaposali pale, yani walivyojua maisha yangu kiujumla waliniona kama mtu ambaye sifai. Kwa hiyo na mimi nikakata tamaa,
Taratibu kidogo. Ni maana alikuwa anasali pale ambapo Yesu anasema wanachuja mbu, wanameza ngamia, marafiki wa matajiri tu, ili mikono yao iende kinywani. Sasa wewe kama unashinda njaa, unalala njaa, ukiingia kanisani tena uanze kuwasumbua, kwa sababu nakumbuka hata alipofika hapo huyo, okay, tutafika kule. Ingia kanisani tena wakuhudumie. Sasa mchungaji atapataje sasa kitabu? Anataka wewe umhudumie huyo. Ikawaje sasa?
basi na mimi nikafikia sehemu sasa nikakata tamaa kuwa naenda kanisani. Lakini ndio.
Ukakata tamaa.
Ila nikawa nabaki kumlilia Mungu, wazazi siwaoni. Bado ningekuwa Mungu wangu ameniachia simu na wapigia hata ndugu zangu. Jamani mnitumie ka chochote. Sasa mbona nitakufa na watoto? Lakini Mungu sio watu wepesi wa kukupa viunga, unakoroga uji, siku inaenda. Mwisho wa siku nikamwambia Mungu, huyu baba mrudishe.
Mrudishe.
Yaani sina pa kuelekea, bora tu umrudishe, haje tuweke utaratibu. Kama ni kuachana basi nijue pa kuelekea na yeye ajue pa kuelekea.
Sawa sawa.
Kwa kweli Mungu alitenda.
Ndio.
Siku moja nilikuwa naenda kama kutafuta kuni, angalau hata nitafute kuni waje watununue nunue pale.
Sawa kabisa.
Sijawahi hata kuchanja, lakini kama mara yangu ya kwanza sijui nielekee wapi. Nilipita hivi kama naongozwa, nikapita kanisa la Wasabato, nikaelekea, nafika pale chini chini, mama mmoja pale akaniita. Aliponiita nikaenda, kwa sababu kufuatana na jinsi walivyosikia, kwa sababu skendo yangu ilifika hadi hapa kituo cha polisi hapo. Kuna mama amekimbiwa na mme, ametelekezwa, afu ni mgeni humo, sio ametoka Musoma.
Sawa sawa. Ametelekezwa.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana.
Sawa.
Sasa yule mama akawa ameniita, mwanangu, imekuwaje? Imefikia wapi? Nikasema mama, Mungu mwenyewe atajua.
Ndio.
Kwa hiyo kiujumla mimi naishi kwa neema ya Mungu.
Sawa sawa.
Basi tukawa tunaongeongea pale na mama, kama kitu kinaniambia geuka. Nageuka hivi, ninamuona mume wangu.
Ukamwona
Nikamuona mume wangu. Kwanza nilishangaa, hivi ni yeye?
au unafananisha?
Jinsi alivyo mweu sio mweu, huyu baba ni wa wapi? Sasa na yeye kumbe alipita mara ya kwanza, mimi nilikuwa nimetega mgongo, yeye alivyonieleza akaniona, akasema mke wangu ameshaolewa hapa. Kwa hiyo akawa anakuja taratibu, ndio.
Ameshaolewa hapa.
Kwa hiyo akawa anakuja taratibu aone. Kumbe yule mama yeye hakumuona kama mama, alimuona kama mwanaume.
Asikilizie.
Kwa hiyo akawa anakuja taratibu aone, amuone na yule baba ni yupi. Sasa ile kumbe anakuja na mimi nikawa nimegeuka nikamuona.
Umegeuka.
Basi nilimwambia yule mama, mama, kwa sababu yani nikaona kwanza aibu, Jinsi mume wangu alivyo. Sasa nikaona nikimuita pale italeta shida. Nikamwambia mama, ngoja kwanza nije. Nikamwambia yule mama. Akaniambia haya. Nikatoka, nikafika nikamshika huko.
Ndio.
Tukalia sana.
Hapa hapo.
Hapo hapo tena akalia kwa uchungu mkali. Basi tukawa tumerudi, tukaenda nyumbani. Ila tunatembea kama vile anaogopa, yani anaona aibu.
Ndio.
Basi mimi nikajiongeza tu nikasema huyu baba tayari aibu imeshampata.
Ndio.
Ngoja niwe mpole.
Ndio.
Tukawa tumeenda hadi tulipokuwa tumepanga. Watoto walipomuona walifurahi sana, baba baba, wakakimbia.
Sawa sawa.
Nikamwambia karibu ndani, anaogopa. Yaani anajua siku alizoniacha labda kuna mshikaji yuko mle.
Sawa.
Akawa anaogopa. Nikamwambia ingia ndani. Kweli aliingia.
Sawa.
Alipoingia nikamwambia uoga, akaoga. Sasa huo muda hatuna chochote. Mimi nikajua mwenzangu alikuwa amekimbia, alikuwa ameenda kutafuta.
Ndio.
Nikabidi nimuulize, tusaidie kwa hela kamboga na unga, rafiki yangu sina kitu.
Sina kitu.
Sina kitu, yani sina kitu. Hapa nilipo mimi nilikimbia, nilikuwa sijui naelekea wapi. Yaani nimefika huko sina ramani nielekee wapi. Lengo langu mimi nilikuwa nataka nikimbie nirudi Mwanza. Lakini nimeshindwa. Nimeamua kama kuna kitu kilikuwa kinanirudisha.
Sio kinanirudisha.
Hatimaye nikajikuta niko Busolwa hii tena.
Anajikuta anaweweseka tu.
Ndio, kwa hiyo na nguo alizokuwa amekimbia nazo kaishauza tayari. Angalau atapate hela ya kula. Kwa hiyo naona yeye alivyonieleza akasema ile usiku usiku tembea amevaa kaboksa, mtu baki tu na akawa amemsaidia t-shirt na suruali. Sasa ndo akabidi atembee arudi.
Unajua una taratibu kidogo. Sio kama yale maisha unayapima. Au maisha unayapima. Mtoto jamaa amelala nani? Hayo maisha inaitwa under the grass. Ni maisha ambayo yanahitaji Mungu tu. Na kwenye masinagogi mengi hutamaniki, ni kukamatwa tena uchawi na kufukuzwa. Kabwela kabisa.
Basi sasa ndo akawa ameingia tena, akabeba nguo akaenda kuuza, akaleta, tukanunua kamboga, viunga.
Mkauza nguo zenu tena.
Maisha yakaendelea. Sasa kesho yake, hivi ndugu yangu, haya ni maisha kweli? Tufanyeje? Nikasema mimi sijui, yaani hata sielewi cha kufanya. Basi ndo mama mmoja tulikuwa naye jirani hapo akasema hivi, mnaweza kulima? Sasa tukajiuliza, ni kweli kama mimi nilikuwa siwezi kulima. Nikasema lazima itawezekana.
Tawezekana.
Itawezekana. Mnajua kulima? Nikamwambia tunajua.
Tunajua.
Mnaweza kupalilia? Nikamwambia tunaweza. Basi alikuwa ni mama wa Kisabato.
Ndio.
Akatuambia kwamba twendeni, kuna shamba langu mkasese na kubona.
Ndio.
Tukaenda ni huko mlimani, tukawa tumeenda na mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Sasa mwenzangu jinsi ninavyolima ananionea huruma. Akaniambia rudi nyumbani. Kamwambia huyo mama akupa hata shilingi 5,000 ukatafute matumizi yoyote upikie watoto, mimi nipige hii kazi. Sasa nikiangalia shamba ni kubwa.
Ni kubwa.
Nikamwambia hamna, tupambane wote. Akasema hamna, naomba nisese kwenye kubona, utakuwa mimi nabona unarudia.
Sawa.
Nikamwambia haya. Kweli nikarudi. Nikaja nikamwambia yule mama, yule mama alinielewa, akatupatia hela, tukaemea, tukaja tukapika, tukala. Ule muda narudi nakuta mwenzangu ameshalima, amechoka, jasho zinatiririka kweli.
Ndio.
Niliumia. Nikamwambia imetosha, twende. Hamna, tulime. Kweli tulilima, yakabaki, kesho yake tukamalizia. Yule mama akatupatia hela.
Ndio.
Kwa hiyo angalau kidogo tukapata chakula.
Kapata chakula. Ndio.
Tena tulipomaliza pale, ile hela ikaisha, mambo yakakataa tena. Yaani yakawa magumu tena. Basi tukawa watu wa kuhangaika, tunaenda kwenye miji ya watu hadi tukajifunza na Kisukuma. Mnafika hodi. Mkifika hodi, karibuni, wangaroka baba hapa, wangaroka mayo. Mwenzangu sasa akawa anaona aibu. Anabaki barabarani, mimi naenda. Baba, tolechola kanimo, toleka pandika. Kanimo kimayo, kose kose.
Basi wanakwambia sasa kuna sijui kung'olea mipunga, kuna upandaji wa mipunga, kuna upaliliaji wa mahindi, sijui uvunaji wa mahindi. Unamuita mwenzangu, njoo tumepata.
Unajua anavyoongea mwanangu hapa, kuna watu wanalia, ila kama unalichukulia kama burudani haitakugusa. Ni maisha ambayo hakujawahi hata kuyafikia, lakini unaingia kwenye dhambi. Miongoni mwenu nimeona wanatoa machozi, wameinama ili wasijulikane, lakini nimeshawaona na ninaweza kuwasimamisha. Ina maana ukitafakari anachokizungumza ni mateso ya ngazi ya juu sana. Endelea.
Basi unamuita, tumepata kazi. Wamesema kazi gani? Unamuelezea. Haya, anakwambia majaruba kupanda shilingi ngapi? Kipindi hicho sisi ni wageni, wanatuambia 1500. Yaani majaruba marefu, vyumba virefu kweli. Au 2000, mnapanda kuanzia asubuhi hadi saa 12.
1000, 2000.
Ndiyo mnaweza mkaambulia mkipanda sana 5000. Mnatokako watoto wamo ndani hawajala chochote. Mnakuja mnaenda mnaemea, wanakula. Ikafikia sehemu tulikuwa na mtoto wetu mdogo alikuwa ananyonya.
Ndio.
Mwenzangu akaniambia, na huyu mtoto atakuua, mwachishe. Nikasema mtoto wetu bado ni mdogo, hata akajaanza kutembea hivi, kaachishe, katakuua. Kwa sababu umechoka sana, katoe. Sasa nikamwambia tukikatoa atakula nini?
Katoe.
Ni bora kanapokuwa kanafika kananyonyanyonya ni nafuu.
Sawa.
Hamna, huyu mtoto mtoe.
Toa huyu mtoto.
Kwa kweli nikamtoa. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumefanya kibarua cha shilingi 10,000. Nikamtoa, nikaa nimemeamea vimchele, nikaa namtengenezea boko.
Ndio.
Sisi tunaenda kazini tunamwacha na wenzake.
Ndio.
Yaani kiasi kwamba hata watoto kusoma nikabidi niwastopishe.
Inabidi wasimame.
Wasisome. Tulikuwa tunaenda wanabaki na mdogo wao, tunarudi maisha yakawa hivyo hivyo.
Sawa. Ndio.
Basi mwisho wa siku, na tulikuwa tunapita hapa. Kwanza tukipita hapa tukiongelea hii nayo kanisa, tunacheka na mwenzangu. Hatujui kinachoendelea.
Sasa hii nayo ni kanisa.
Hii nayo ni kanisa.
Ilikuwa bado fupi fupi.
Ndio.
Ndio.
Usawa nayo na makanisa. Yaani tunabaki kucheka. Sisi kanisa ambalo tulikuwa tunaliona ni kanisa, yaani lenye neema, lililoandikwa kwenda mbinguni lilikuwa lile pale.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaliamini sana.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiona makanisa mengine sisi tunaona yafaa.
Takataka hizo.
Ndio.
Sawa.
Basi mwisho wa siku huyu mama hapa kwa sababu ya umaskini wetu alishindwa kuvumilia. Maneno yakawa mengi. Kwa hiyo tukamwambia jamani, tuvumilie kakodi kako, tuvumilie mama yetu. Yule mama hakuweza. Alichokifanya akaenda kituoni pale.
Ah, okay, kodi imeshindwa kulipa.
Ndio.
Ndio.
Akaenda kituoni kwenye muda wa saa 2 tulikuwa tunamenyamenya pale tumiogo, tumeenda kuombaomba omba sokoni, tunamenyamenya tuchemshe.
Ndio.
Tulishtukia wakaja kutukamata.
Polisi.
Ndio. Kwamba kwanza nilimwambia mbona nahisi kama leo kuna tatizo. Akasema tatizo gani? Akasema ninapomwona huyu mama, leo hapa kuna tatizo.
Haeleweki. Ndio.
Sijakaa sawa. Tunashtukia wanakuja sasa, wakaona yeye tayari ameshawacholea mchoro.
Ndio.
Anachungulia na tuona nimekaa na mwenzangu, akaenda kuambia wapo wale watu wakaja. Sasa walikuwa hawajajua ni wapi, wakawa wanashangaa, wakaja kutuuliza sisi eti hapa ndo kwa Mkuria?
Ndio.
Huyo akasema ndio. Ndo wewe ndo baba Sinai Mkuria? Akasema ndio, ndo mimi. Twende, unahitajika kituoni.
Unahitaji kitu.
Nikawauliza kuna kosa gani? Mtaenda kulijua huko. Sasa alikuwepo mtendaji mmoja, kulikuwa ni kimdada, akasema jamani, kwani tusimueleze eti nyie na huyu mama kuna tatizo gani?
Sawa.
Tukasema sisi huyu mama tunampenda sana, ila ni changamoto za maisha tu zimesababisha. Ila hata ukimuuliza mwanzoni tulikuwa tunamlipa vizuri, hapa katikati ni changamoto za maisha, ila tumemuomba hii wiki avumilie.
Sawa.
Huyu baba alikuwa anaumwa sana, havumilie angalau mwenzangu apone pole, tukatafute kibarua.
Ndio.
Maana mimi wazo langu nilikuwa nasema nikimwacha mwenzangu labda nikienda kutafuta kibarua atajisikia vibaya kwamba mwenzangu kweli ni kibarua hiki au ameenda kutafuta mambo mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa napenda kuwa natembea naye angalau moyo wake upate amani.
Sawa. Sawa sawa.
Yule mama hakuelewa. Tukaenda pale kituoni tukamkuta alikuwepo ni askari mgeni.
Sawa.
Akasema, oh, nyie kwa nini mnakatalia kwenye nyumba ya watu? Kwani hamtaki kulipa nyumba ya watu? Huyu baba alimueleza.
Sawa.
Lakini yule baba hakuelewa, akasema ninawapa siku 14 ile nyumba mmeiacha wazi.
Sawa.
Tukasema kaka, hatuna pa kuelekea, tunaomba huyu mama tumeishi naye muda mrefu, tunaomba tuvumilie kwa hizi siku, tutampatia hela yake.
Sawa. Sawa.
Mama akasema hamna, mimi nataka nyumba yangu ikae wazi, sitaki kabisa.
Sawa.
Kwanza wanasema Makuria ni makorofi, sitaki nyumba yangu.
Kulia makorofi.
Ndio basi nikamwambia mwenzangu twende, tukarudi nyumbani. Tukafika, nikampeleka pale hospitali, tukachukua vidawa, akawa ametumia. Jioni nikamwambia rafiki yangu twende tukatafute nyumba.
Sawa.
Tutatafuta nyumba tuna nini? Nikamwambia twende tukatafute nyumba. Kweli tulienda. Nikamwambia hata hili simu tutauza tupate hela ya kulipia kodi ya nyumba.
Sawa.
Tulitembea, tulikuwa tujafika huko, tukatembea, tukashtukia tumefika sehemu moja hiyo Ibisawageni.
Sawa.
Tukauliza huko ni wapi, wakatuambia ni Ibisawageni. Mbona pazuri hivi? Basi tukawa tumeingia sasa kwenye kila mji, hodi karibu. Jamani tunatafuta chumba. Hodi karibu, tunatafuta chumba. Hamna, vipo. Hatimaye dakika ya mwisho tukaambiwa mnaona kale kajumba? Tukasema ndio. Sasa ni nyie wenyewe mkikahitaji kale pale. Kako ovyo, kanataka kuanguka muda wote. Nyasi zimetapakaa hadi mlangoni. Nikamwambia rafiki yangu tukakaangalie, tukaenda tukakuta mlango uko hivi, yani haieleweki. Nikamwambia tuishi humu, unafikiri bila kuishi humu tutaenda wapi?
Tuishi humu.
Sasa tuendepo pale walipotuambia. Mwenye nyumba ni nani? Mwenye nyumba yuko Nyakabila. Sasa tutampateje? Namba zake hizi hapa. Tukampigia. Kwa kweli yule baba alisikitika. Kwanza aliposikia tunaongea Kiswahili, alijua sisi ni watu wa juu.
Ndio.
Sasa kusikia tunaongea Kiswahili afu tunahitaji ile nyumba yake, alisikitika. Mtaishi kwenye hiyo nyumba? Tukasema tumeamua tuishi. Ni shilingi ngapi? Yule baba akaona aibu hata kuisema bei. Alishangaa akasema basi mnipe siku. Kesho ni Jumapili, nitawatafuta mimi. Kumbe anaogopa. Mwisho wa siku akawa amemtuma binti yake, nenda kaonane na hao watu. Yule binti akaja akatuona, anaposikia Kiswahili anashindwa kuelewa. Tukamwambia dada, sisi hii nyumba tumeipenda wenyewe.
Sawa.
Akasema basi tunaomba shilingi 5,000 kwa mwezi.
Sawa.
Nikamwambia tunashukuru, kesho tunawapa hela, ila leo naomba tufanye usafi. Wakasema haina shida, fanyeni. Kweli tulifanya usafi, tukamaliza kufanya usafi. Ule muda tukatoka tu tunaenda, tukaonana na baba mmoja. Bwana amenielekeza nyie ni wachapakazi. Tukamwambia ndio. Mnaweza kupalilia mpunga? Tukamwambia tunaweza. Mnaweza? Ndio, twendeni na majaruba. Nikamwambia wewe tusichoke, twende. Ilikuwa inakimbilia kwenye muda wa saa 12 jioni. Tukaenda, ni barabara ya kwenda Mwiza pale darajani. Akafika akatupatia. Nikamwambia wewe mwili wako haujakaa sawa, tuchukue majaruba machache machache. Kama ni chumba kimoja tuelewane chumba kimoja. Chumba kimoja shilingi ngapi? 1500. Tukamwambia basi tutafanya kesho, ila kwa leo tupatie advance. Yule baba alikataa. Nikamwambia poa. Tukarudi nyumbani tukalala njaa. Mchana hatujala, usiku tukalala. Kesho yake na mwenzangu nikamwambia tumwahi yule baba. Tukaenda pale, kweli tuliingia, ndio tukang'olea majaruba, tukang'olea majaruba, tuling'olea akatupatia kama shilingi 5,000.
Mkiwa njaa hivyo.
Nikamwambia sasa tunarudi jioni, tukapiga hesabu hii 5,000 tukale. Alafu turudi sasa tuje tung'olea kulipia pango. Kweli jioni tulienda.
Ina maana hapo umelala njaa, umeenda kung'olea majani, imeshinda njaa.
Ndio.
Yeah.
Tukapita sokoni pale tukaemea. Tulipomaliza kuemea tukaja tukapika na watoto. Tulipomaliza kupika na watoto tukala, tukamaliza kula tukarudiko. Tukang'olea. Tukang'olea kama 7,000, tukarudi. Kesho yake tukaenda kumalizia, akatupatia 10,000. Nikamwambia hii 10,000 tupeleke moja kwa moja. Tukapeleka kwa yule baba. Ikafika jioni tukahama. Huo muda hatuna godoro, hatuna kitanda, hatuna kiti cha kukalia, yaani maisha ni magumu kweli kweli. Ikafikia sehemu nikaenda nyumbani, nikasema nimechoka kuwa nalala kwenye mifuko, nifanyeje? Najisemea moyoni, sitaki kumwambia mwenzangu, kwa sababu najua nikimwambia atafedheheka, kwanza ataumia kwamba huyu mwanamke ananisimanga.
Ndio. Ndio.
Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama, naomba nisaidie mkeka. Mama akaniambia wa nini?
Nikamwambia watoto wao wanaenda kulalia. Watoto ndio hawana godoro, nikamwambia ndio. Nikapiga hesabu nikimwambia ni la kwetu atamdharau mkulima.
Sawa sawa.
Basi akaniambia siku ukienda uchukue.
Sawa.
Kweli nilikuja na ule mkeka tukatumia. Siku moja mamangu alipiga simu akaipokea huyo baba. Alikuwa na wageni, anataka mimi niende nikamsaidie kazi.
Sawa.
Huyu baba yeye mama kujua hatuna cha hela wala nini. Alipoipokea akamwambia mbona mke wako hajaje na nilikuwa nimemwambia aje. Huyu baba akasema mama, kuna kaugumu kametokea. Mama alitukana sana. Tukana sana. Tena umwambie ni mpumbavu sana. Yaani mwambie na mkeka wangu aliochukua watoto wake aurudishe. Kwa sababu nimeona hana heshima. Sasa huyu baba mimi nilipoleta ule mkeka sikumwambia kama nimemuomba mama.
Ndio.
Nilijua tena nikimwambia nimemuomba mama labda atakataa kulalia. Sasa huyu baba naye akaja na mawazo siku hiyo. Mama yetu, nikamwambia be, kumbe huu mkeka ulikuwa umemnyang'anya mama. Nikasema hamna, nilimuomba. Sasa mama amesema mkeka wake urudishwe.
Urudi.
Nikamwambia amekwambia, akasema mama ameniambia, ila ametukana sana. Sasa huu mkeka ndugu yangu ukuje vizuri urudi. Nikajiuliza nilalie tena mifuko. Nikamwambia wewe achana na mama, uzee unamsumbua. Tukaendelea.
Ile uzee unamsumbua.
Ndio. Tukaendelea kutumia hivyo, tukawa tumehamia huko. Maisha ni magumu kweli kweli, watoto wanalala chini, yaani wanatandika tandika wanalala. Basi mwisho wa siku tukakutana na mtumishi Filipo.
Sawa sawa.
Tulipokutana naye yule baba akaanza kutuambia neno la Mungu. Mume wangu alikuwa ni mbishi sana.
Wangapi wanamjua Filipo? Huyo safi kabisa yule mzee. Mwingine anaonekana amesha backslide sasa hivi. Mungu amemtumia kuweka. Basi
Mume wangu alikuwa ni mbishi sana, yeye na Sabato. Siku ya siku kila akimweleza Filipo anakuja, hiyo huyu jamaa naye anakosa kazi. Sasa mimi ananiambia mambo ya wokovu. Wokovu kitu gani?
anaongea Samueli tu.
Ndio.
Wokovu ndio nini?
Wokovu ndo nini?
Azungumze Sabato.
Makelele tu, makelele tu. Anachukua na Biblia, anaanza kusoma mambo yake ya Sabato, anaanza kusoma, anasoma basi.
Na pepo la maskini linamgonga.
Kama kawaida. Basi mwisho wa siku, kwa vile mimi nilikuwa nimepitia pitia kwa manabii, nikamjaribu, nikawa mpole sana, nikamwingia.
Ndio.
Hivi unaoneje mume wangu? Twende kwa anakotuambia Filipo. Tukaangalia kwa kushangaa tu hivi. Achana nao bwana.
Tena nao.
Twende tena kwenye kibarua. Kweli tukaenda. Tunatoka kwa amechoka. Sasa siku moja tukafanya kazi akachoka sana. Tunakuja ananiambia, hivi haya maisha tutakuwa hivi mpaka lini? Nikamwambia nikwambie, hebu tuje tuende kwa anakosema Filipo. Mbona anasema yule baba ana nguvu? Ana nguvu za namna gani? Nikamwambia twende tukazione.
Twende basi.
Mwenzangu akakataa. Mwisho wa siku, siku moja wakapitia kwangu sasa.
Sawa sawa.
Walipopitia kwangu wakanieleza, wakanieleza, wakanieleza. Nikamwambia mimi nashukuru. Nikamwambia wewe leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, naomba twende kanisani. Twende kwa walokole. Nikamwambia ndio. Kweli tukaja hadi hapa.
Ndio.
Tulipofika hapa kweli tuliwakuta mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Siku hiyo hatukufunguliwa kabisa, kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tumekuja kama kushangaa
Ndio. Muone kuna maajabu gani?
tuone. Kwa hiyo hatukufunguliwa kabisa, tukarudi na pepo zetu. Huo muda tumetoka nyumbani, usiku hatujala, asubuhi hatuna ramani, mchana hatuna ramani. Sasa tukajiuliza tufanyeje? Kumbe Filipo alikuwa anatuelewa, anajua hawa watu kwa nini wao wanaacha watoto muda mrefu, watoto wanaanza kulia, hawa watu wana shida. Tulipotoka naye hapa kanisani, kumbe alikuwa amemwambia mke wake, nenda kandae chakula. Tulipofika alituchukua na familia tukaenda tukala kwake.
Sawa sawa.
Kesho yake asubuhi nilishtukia yule mama anakuja kama amejitishwa kitu kwenye ndoo.
Ndio.
Nikamwambia dada, karibu. Asante. Sasa hapo tunajiandaa twende kwenye kibarua.
Ndio.
Karibu dada, asante. Nikampokea, nikapeleka ndani, nikafika nikafunua, nakuta ni mahindi. Nilifurahi sana sana.
Ulifurahi sana.
Kwanza nilimwona ni mtu wa maana sana kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Basi nikatoka nje, tukaongea ongea, mwenzangu ananiambia fupisha story twende. Na mimi namkonyeza kwa jicho.
Twende.
Hajui kilicholetwa.
Ndio. Nikasema, yani moyoni nasema angalau leo tupumue.
Ndio.
Tukasage hivi vimaindi tupumue.
Sawa sawa.
Basi mama Filipo akawa ameondoka. Akaniuliza, mwenzangu ameleta nini? Nikamwambia tumeletewa mahindi. Mungu ni mwema. Basi kulikuwa na kashingi 2000, twende tukasage. Kweli tulienda kusaga, tukanunua na furu, tukaja tukapika, tukala. Siku hiyo ikawa furaha kwetu.
Ikawa furaha.
Ndio. Na tukakaa sasa tukasahau tena kibarua. Hadi ule unga ulivyoisha. Ule unga ulivyoisha ndo tukakumbuka tena kibarua. Kwa kweli ile familia ilitujali sana, viazi tunaletewa. Kwa hiyo ikawa ni shida. Jumapili tena tukaja tukufunguliwa siku ya Alhamisi. Mwenzangu Jumapili akakataa, mimi siendi huko. Hao wasanii tu hawa. Mimi hamna kwenda.
Samahani kidogo. Nakumbuka alinifuata Filipo akaniambia hawa hawana chakula. Sikumbuki nilimpa kiasi gani, sikumbuki, lakini
Ulitupatia gunia moja.
sawa kabisa. Sawa sawa.
Ndio. Kwa kweli tulifurahi mno. Nikamwambia, umeona huyu baba msaada aliyoutoa? Haya, yule mchungaji siku moja alikuja pale kwetu. Tukakosa hata kiti cha kumpatia. Tukahangaika, tukavuta kakigoda kwa jirani tukampa. Yule baba alitunyanyapaa sana. Alijisikia vibaya.
Aliwanyanyapaa sana.
Nikamwambia kwanza, yani kile kigoda tu kukikalia, alikaa yani yuko ovyo sana. Nikamwambia lakini unaona tumeingia hapa, tumepewa msaada kama huu. Hivi unaoneje tukikomaa pale tuangalie kuna nini?
Sawa sawa.
Mwenzangu kwa kweli alinielewa. Tukawa tunakuja hatufunguliwi. Siku moja ilikuwa Alhamisi.
Ndio.
Alichukua mapema Biblia akaanza kusoma. Akasoma soma, akasoma soma, akasoma soma, baadaye muda ukafika. Mimi nasikia moyoni naambiwa usiende kanisani.
Unasikia unaambiwa hivi.
Usiende kanisani, ndio. Ila dakika ya mwisho nachukua maji napeleka bafuni. Nikashtukia picha ya mtumishi pa. Kwanza nasikia baridi sana.
Ukasikia baridi mwili wako.
Na ni jua linawaka. Kwani siache tu? Picha ikatokea pa kwenye maji mle. Oga uende kanisani. Yaani nilijimwagia maji kama sijielewi.
Kwa hiyo taratibu. Kwa hiyo wewe umebeba maji na kuna sauti nakwambia usiende kanisani.
Ndio. Usiende kanisani, na ile imeshapita kabisa kwamba siendi.
Kwa hiyo ukaahirisha.
Ndio.
Unapeleka maji bafuni, unamuona mchungaji kwenye maji akikwambia oga uende kanisani.
Ndio. Oga uende kanisani. Kweli nikaoga, nikaja kanisani. Nilifika kukaa nyuma. Nilipokaa nyuma nilimbeba Urieli. Nilipokuwa nimembeba yule mtoto, baba akaanza kuomba. Alipokuwa naomba, nikaona Urieli anashikwa. Sasa nikajiuliza, huyu anayemshika mtoto ni nani? Aliposhikwa kichwani, sijakaa sawa, naona mtu ananigonga huko kwenye kisogo. Nilimshika mtoto nikampa mama mchungaji. Pale pale sikujitambua, nikajikuta niko huko mbele. Kwa kweli nilifurahi sana. Nikasema sasa
Unajua huyu alikuwa pia na tatizo la kukojoa kitandani, japo hakuna haja kuizungumza, tunashuhudia alichokuwa ameandika. Kwa muda kama miaka 30 na ngapi?
30.
30 anakojoa kitandani. Tuache hilo. Ukajikuta kama na anachosema kwamba anawekewa mkono hivi. Mimi sikufika kule, nilikuwa naomba niko huku, yeye akaona nimefika kule nimemwekea mkono. Kapigika chini. Ukajikuta kwa mbele.
Ndio, nilifurahi sana. Nikasema hiki ndo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa mtu nikija kanisani nakwepa kukaa mbele, nikikaa nyuma na gongo huko huko, najikuta niko huko. Kweli moyo wangu ukawa unakuwa na amani. Tumeenda hivyo angalau vimaisha vikawa vinaenda vinabadilika kidogo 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 sana, vikawa vinabadilika vinabadilika.
Vinabadilika kidogo sana.
Nikamwambia mume wangu siku moja, tutakuwa vibarua mpaka lini? Unaoneje tukibuni biashara ya kufanya? Rafiki yangu, tutafanya biashara gani hapa? Nikamwambia hivi, unaoneje ukichoma miogo? Hey, miogo wanakula? Nikamwambia ndio. Wale watu wa Katoro mbona wanachoma miogo wanaishi kwa hapa kabisa wale miogo? Nikamwambia ndio. Hakusadiki. Nikatulia. Siku moja naamka asubuhi, mama yetu, nimeota usiku, nimeweka jiko seta, nachoma miogo, wateja ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Nikamwambia limepita, choma miogo.
Choma miogo.
Kweli haya ni mambo ya ibilisi. Nikamwambia mimi nakwambia choma miogo. Kweli tukaenda tukafanya kakibarua, tukapata hela. Nikamwambia nunua jiko, akanunua jiko, tukaja tukaanza biashara ya uchomaji wa miogo.
Ndio.
Angalau sasa maisha yakawa kidogo.
Yamebadilika.
Kwa hiyo kaugali kakawepo, kamboga kakawepo, kaugali kakawepo, tukaenda hivyo tukaenda hivyo tukaenda hivyo. Siku ya siku tukaja kanisani, mtumishi akasema kulikuwa na maombi ya kubadilishiwa maisha, kwamba mwambie Mungu huo unapenda kumsihi Mungu akubadilishie kazi ya kufanya.
Ndio.
Sasa nikawa mimi naona nikimwona mume wangu akiwa anachoma miogo, nilikuwa naumia.
Ndio.
Huu moto huu atakaonao atakaa hapa kwenye moto mpaka lini?
Aha.
Mbona kama vile unakuwa unamwasili?
Aha.
Basi sasa mtumishi wa Mungu aliposema hivyo, kwa mimi ndio likawa ombi langu. Mungu mbadilishie mume wangu kazi ya kufanya. Mbadilishie. Nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba. Siku ya siku ananiambia, mke wangu nimeota nauza samaki.
Aha.
Nikamwambia umeota nauza samaki? Ndio, na watu wananunua.
Aha.
Nikamwambia utaweza? Akasema ataweza.
Taweza. Aha.
Nikamwambia utaweza? Ndio. Basi siku ya siku tena amelala ananiambia wewe, imejirudia tena.
Aha.
Nikasema ombi langu limejibiwa.
Amen.
Tayari mume wangu naenda kubadilishiwa kazi.
Amen.
Fanya hiyo kazi.
Fanya hiyo kazi.
Sasa tufanyeje? Twende Nyamtukuza? Nikamwambia ni wewe. Sijui Kanibu? Nikamwambia ni wewe.
Aha.
Mwisho wa siku akasema hamna. Ngoja nikimbie kwenda hivi, naonaga majamaa wanatoka huko. Ngoja nielekee hivi na baiskeli, nitakuwa naulizia, nitapata wanapotoka samaki. Sasa ndo akaja akaniambia kwamba kuna sehemu nilipokimbia nilienda hadi huko.
Aha.
Niliona watu wanatega tega visamaki, niende.
Sawa.
Akawa ameenda. Akaja, kumbe amefika kule pepo likamsumbua.
Aha.
Akanunua samaki kwa bei nafuu. Akaziangalia, akalipia hela, akaona hamna, hizi samaki zitanikata, nirudishieni hela yangu.
Ai.
Wakamrudishia hela, akabeba dumu akarudi. Sasa tumesubiria kufika saa 6 anakuja. Sasa alipokuja hapo nikaona ile ndoo ina samaki samaki, nikafurahi, nikajua mume wangu amenunua samaki ameuza.
Ameuza.
Sasa anakuja, karibu, asante. Nikamtengea pale juhudi akaja. Samaki ziko wapi? Akasema samaki zimenichosha. Nimenunua bei fulani bei fulani, lakini zile samaki nikauza sasa nipate. Nimewapatia wamenipa hela yangu.
Aha.
Nikamwambia nikwambie, shetani amekuchezea.
Cheza ibilisi.
Hamna bana, nikamwambia shetani amekuchezea.
Aha.
Hakuamini. Jioni tena akaenda akabeba tu miogo twake akaenda sokoni. Nikamwambia mume wangu, hii kazi bado unaipenda?
Karudi kwenye miogo tena.
Akasema nafikiri naipenda. Hamna, nimeumizwa na mikono ninavyoungua. Nikamwambia unaipenda. Yaani leo ile samaki ungechukua, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kuja kujaribu, ungezichukua tukaja tukajaribu tuone.
Aha. Sawa.
Sio mbaya. Kesho. Nikamwambia haina shida. Kesho akaacha, akaenda kwenye miogo.
Ndio.
Kesho yake tena akaenda kwenye miogo, wiki ikaisha. Mwisho wa siku mwenyewe akaamua, mke wangu ngoja nirudiko. Akaenda, kweli akaja na samaki. Nilifurahi.
Ndio.
Tukapeleka sokoni. Sasa yeye alikuwa bado ana aibu.
Kuziuza.
Pelekeni nyie. Nikaenda na binti yangu.
Anaona kama ni biashara ya ovyo.
Ndio. Kwa hiyo akawa anaona miogo ndo iko vizuri. Sasa mimi nikiona samaki alipoleta nilijisikia amani.
Ndio.
Nikamwambia binti yangu twende.
Ndio.
Tukaenda. Kweli tukafika, zile samaki zikaisha. Kesho yake tena akaenda, akaleta, akatupatia sisi. Mimi nataka mniletee hela kadhaa. Tukaenda, tukauza, tukamaliza. Kesho yake tena akaenda. Sasa tulipopeleka akaja akawa anatuchungulia.
Anachungulia.
Jinsi tunavyouza anatuchungulia. Nikamwambia binti yangu, nikwambie baba yenu anaona aibu kufanya hii kazi, bado mdudu anamnyemelea.
Anaona aibu. Sijui.
Basi sisi tukauza tukamaliza. Sasa tulipomaliza akajitokeza, mmemaliza? Nikamwambia ndio. Akahesabu hela zake akaweka mfukoni. Aisee, na kesho niende. Sasa kesho yake alivyoenda akaleta, ndo akaingia barabarani yeye mwenyewe akaanza kuuza.
Akaanza kuuza.
Basi tukafika siku moja mtumishi akatuambia kuna maneno matano ya kuandika.
Ndio.
Tukaanza kuandika.
Ilikuwa tarehe kama ya leo sasa.
Ndio.
Ndio.
Sasa cha kwanza nilichoandika, kwa sababu kwanza nilikuwa ni mjamzito.
Ndio.
Sasa wakawa wananiambia nikienda kliniki, mara mtoto hatumuoni, mara mtoto amekaa vibaya, mara kuna baba maneno mengi wananiambia kliniki. Sasa mimi nikaandika moja, Mungu unisaidie nijifungue salama.
Amen.
Mbili, Mungu nahitaji watoto wawili mapacha ila wawe wa kike.
Ndio.
Tatu, Mungu naomba utupatie mji, nimechoka maisha ya kupanga.
Ndio.
Nne, Mungu naomba usaidie watoto wangu wakujue zaidi ya jinsi tunavyokujua sisi.
Ndio.
Tano, Mungu naomba unipe usafiri.
Naomba unipe usafiri.
Usafiri. Hata yeye nilikuwa nikikaa naye namwambia natamani sana maisha ya zamani. Yaani nikija kupata usafiri nitafurahi.
Ndio.
Angalau hata ukiwa na kausafiri, hata ndugu kaheshima katakuwepo tena kama walivyokuwa wakiniheshimu.
Ndio. Ndio.
Yeye anacheka. Unaomba usafiri wa nini?
Naomba usafiri.
Nikamwambia nahitaji sana, yaani napenda sana usafiri. Sasa nikawa nimeandika.
Ndio. Ndio.
Tulipofika nyumbani mwenzangu ananiambia, wewe umeandikeje? Nikamsomea niliyoyaandika. Naye akanisomea ya kwake. Sasa tunafika pale kwenye na usafiri akacheka sana.
Akacheka sana.
Ila mke wangu, maisha tulionayo haya, unataka tununue usafiri? Vitakuwa vituko.
Maisha ya kubangaiza.
Yaani watu hatuna kitanda, hatuna godoro, hatuna chochote ndani, halafu tununue usafiri, vitakuwa vituko. Nikamwambia yote yanawezekana kwa yule anayeamini.
Amen.
Hakuamini yeye, akacheka.
Akacheka.
Tukakunja karatasi zetu tukatunza.
Ndio.
Tumepambana. Siku moja ananiambia, mke wangu, hesabu hizo hela.
Hesabu hizo hela.
Nikahesabu. Kwanza nilitetemeka sana.
Nilitetemeka.
Kweli na sisi tunapata hizi hela? Hila ya kunijua. Yaani nilitetemeka mno. Akaniambia twende tukanunue godoro.
Twende tukanunue godoro.
Nikamwambia godoro? Akasema yeye. Nikahisi labda ananitania. Kwa sababu nilijikatia nikasema maisha yangu yatakuwa hivi hivi hivi.
I see.
Kweli tukaenda. Yaani tunatembea lakini siamini. Labda huyu kuna kitu anaenda kununua.
Godoro kabisa.
Tukafika kweli tukaulizia godoro, kuna 170,000, 100,000 na ngapi? Akaniambia chukua ile hapo 150,000.
150,000. Kutoka kwenye kushinda njaa.
Nikaingia nikamuuliza.
Ukanunua godoro.
Nikamwambia yule tupunguzie. Yeye yule ananiambia wewe baba huwa anakataa watu wa Mungu kulialia. Acha.
Acha.
Tutampa shetani utukufu. Yeye anauza, kama ametuibia ni yeye, mpe hela.
Pela.
Nikamwambia hela yako hii hapa. Kweli wanatoa wako lile godoro hadi wanaliweka pale chini. Sikuamini. Huyu baba labda kuna mtu amempa pesa, anaye anampelekea. Sasa wanaleta wanasemaje, huu hapa usafiri, mbebe huko kwenye troli. Nikamwambia hamna. Ili godoro najitwisha mimi. Kwa sababu nina furaha sana.
Najitwishe mimi.
Angalau nijitwishe nitembee haraka nilifikishe nyumbani. Sasa yeye ananiambia, haya tangulia, alikuwa na baiskeli.
Ndio.
Kweli nilitembea. Sasa najiuliza, labda hili godoro ni la mtu. Yaani nikiwa la mtu namwambia hamna, nipe hela ya kujitwishia.
Bila kujitishia.
Tukaenda moja kwa moja, nikamkuta ameshafika. Mama yenu yuko wapi? Hajaja. Namsikia anamwambia yuko hapa. Nikaingiza godoro.
Na godoro kichwani.
Ndio. Nikaingiza godoro. Hujaumia? Akaniambia ndio hivyo. Nikafika watoto wangu wakafurahi. Mama, mama.
Wameona godoro.
Wameona godoro. Nikaingia chumbani. Nikafungua ile godoro. Nikaangalia, nikalala.
Ukalala.
Nikamwambia kweli mama, hili ni godoro letu? Akasema ndio ni godoro letu. Nilifurahi.
Amen.
Siku moja ananiambia, sasa hili godoro linatakiwa kitanda. Nikamwambia kitanda, tulale tu hivi hivi.
Natakiwa kitanda. Lala hivi hivi.
Akasema hamna, inatakiwa kitanda hapa.
Hamna.
Basi mimi nikamwachia yeye. Akapambana, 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 akapambana. Siku moja tunatoka kanisani. Akaniambia twende pale tukaulizie vitanda. Sasa mimi najua ni kitanda cha mbao.
Sasa.
Kumbe mwenzangu tena mbao hataki.
Taki mbao.
Anataka kitanda cha chuma. Tukafika kaulizia bei, wakamgonga 200,000.
200,000.
Bei ya mwisho 180,000. Nikamwambia wewe baba, twende kwenye mbao, hamna.
Hamna.
Hayo mimi siyataki, kwanza naleta kunguni. Mimi nataka hivi.
Yanabunguliwa yale.
Ndio. Nikamwambia unataka hivi, hiyo hela unayo wewe, twende.
Wewe twende.
Tukaenda nyumbani, tukafika tukakaa kama wiki nzima. Siku moja jioni ananiambia wewe, twende tukatafute kitanda.
Twende ukatafute kitanda.
Nikamwambia sasa hivi usiku si tungesubiria kesho? Wewe linalowezekana sasa hivi tulifanye.
Sawa sawa.
Kweli tulienda tukafika tukaulizia. Kitendo cha kuulizia kitanda mwenyewe alikuwa yupo, tukaambiwa namba hizo hapo ukutani mpigie. Tukampigia, tukaongea naye 200,000, tukavutana 180,000. Sasa alikuwepo kijana mmoja akawa anapita mbele yetu, anaenda anarudi, anaenda anarudi, mara mlike mlike visima. Sasa nikajiuliza huyu wa wapi? Sasa nikamwambia njoo utupatie, kwa sababu mwenzangu alikuwa amelizia.
Ndio.
Akasema sasa hivi ni usiku, afu kamvua mvua kamenyesha, ninaomba kesho asubuhi njoo nimchukue kitanda. Nikasema Mungu wangu, si hela tena itaondoka.
Niko kitanda.
Sasa baba, nikamwambia haya. Sasa ile tunaondoka, yule kijana akaja, kaka samahani, bila samahani, nimesikia mnaulizia kitanda. Akasema ndio. Aisee, nina kitanda kwangu kizuri sana zaidi ya hiki mnachokihitaji.
Kizuri sana.
Ni twendeni mkakione mkichukue. Nikimwona kaka yuko vizuri sana.
Ndio.
Hili ni jini au ni mtu? Yaani niliogopa.
Kama anatuuzia sisi huyu.
Huyu yuko hivi. Sasa yeye anavyo vingapi?
Au tunasumbuka na chini.
Wa hivi. Kaambia hili itakuwa ni jini. Moyoni sasa.
Tunaenda sasa.
Bado tumesimama namwangalia. Akatuambia twendeni. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Kitendo cha kukata kakata mji mmoja nyumba nzuri kweli. Sasa huyu tena hapa. Akafika kweli akafungua mlango wake. Kaka karibuni, dada karibu ndani. Nikasema leo Mungu tusaidie. Tukaingia mle ndani. Kuingia ndani maisha safi kabisa. Yaani kitendo cha kuangalia kile kitanda. Nikasema Mungu wangu, sasa huyu kijana analeta kuuza hiki kitanda. Amepatwa na nini?
Amekosa nini?
Akasema kaka, kitanda hiki hapa. Kwa kweli kile kitanda na kile ambacho tulikuwa tunaona kule, kile kikawa kizuri zaidi.
Kile cha yule kaka.
Nikamwambia kaka, shilingi ngapi? Bwana mnipe 200,000. Hamna. Bwana 100,000. Anasema nini sasa? Mungu kwamba kuchukua pale hamna. Wewe ongea bei. Sasa mwenzangu yale yale, wewe watumishi wa Mungu hawataki kulialia. Nikamwambia wewe tulia.
Tulia wewe.
Akatulia. Nikamwambia nikwambie kaka, nakupa 150,000 hiki kitanda. 150,000. Dada utakuwa umeniua. Nikamwambia nakupa 150,000. Basi niwabariki. Akasema hivyo.
Akakubali.
Niwabariki, nipeni hiyo hela.
Peni hela.
Nikamwambia hela, mzee anataka kushika mfukoni. Akasema samahani, leo ni Ijumaa, Sabato imeingia, ninaomba mnisaidie kesho jioni Jumamosi, Sabato itakuwa imeisha. Nikasema ndo hayo, huyu naye amekamatwa na pepo la umaskini. Nikatembea. Tulipofika nyumbani nikamwambia mwenzangu hiyo hela ilete. Kwa kweli akakataa.
Ilete.
Kesho yake jioni tukawa tumempigia.
Pata.
Akasema njooni nipo. Tukaenda. Kweli kaka watu akatoa godoro lake, akaweka chini, akafungua kile kitanda, akatupatia.
Akawapatia.
Akasema kitanda hiki hapa. Kweli nilifurahi.
Ndio.
Tukafika nyumbani. Watoto wanasikia kwa na baba kitanda. Tunafika kukifunga, kijana wangu wa kiume ananiambia mama, na sisi leo tunalala kwenye godoro na kitanda.
Mama. Mtoto huyo.
Mtoto. Nikamwambia ndio mwanangu. Mwanangu alishika kile kitanda akainama.
Akainama.
Akatoka nje. Kwa kweli nilikuwa na uchungu sana.
Ndio, ndio.
Baada ya siku mbili yule kijana akapiga simu.
Ndio.
Kaka, aisee, na lile godoro naliuza. Na vyombo nauza.
Na vyombo nauza.
Nipeni hela.
Peni hela.
Nikamwambia kabisa mume wangu, huyu kaka anasumbuliwa na amekamatwa na pepo la umaskini. Kijana mzuri hivyo, godoro zuri hivyo, afu godoro zake na hii sababu alichukulia mjini ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa kubwa.
Ndiyo ilikuwa inazidi sasa la kwetu.
Sawa.
Nikasema kwa nini ameamua kufanya hivyo? Akasema wewe ongea naye.
Nikaongea naye, godoro shilingi ngapi? Kaka mnipe 100,000. Nikakataa. Tukapelekana, kaka 80,000, godoro langu unaliona 80 kaka. Vyombo vyote hivyo vyote ambavyo tuliona ndani humo vyote vyote shilingi ngapi? Piga hesabu yote. Akatuambia vyote na godoro likiwemo nipeni 140,000.
140,000.
Ndio. Nikamwambia mwanangu, una lipi? Akasema niko tayari.
Niko tayari.
Nikamwambia una hela?
Una hela wewe?
Akasema ndio ninayo. Una hela kabisa? Ndio.
Tumenunua juzi juzi tu kitanda.
Nikamwambia bwana nizione. Akanionyesha. Sasa nikajiuliza hizi hela zinatoka wapi?
Ndio maana sasa sikiliza. Kutoka kwenye kulala njaa, kushinda njaa kwenye kibarua. Alafu amenunua kitanda ni godoro, amenunua kitanda. Alafu tena anaambia wanunue. Msha akasema awe Tomaso. Toa hela nione bwana.
Ndio. Kweli akatoa.
Alitoa pesa.
Nikamwambia je, mtaji upo? Akasema mtaji huu hapa.
Mtaji huu hapa.
Nikajiuliza maswali. Ila nikasema kweli nimekuona Yesu. Nikamwambia twende.
Twende.
Tukawa tumeenda. Kwa kweli yule kijana tukumkuta. Kaka mmefika? Tukamwambia ndio. Samahani mimi nimesafiri. Hapa nilipo siko Busoro. Ila kuna mtu ambaye nimemkabidhi ufunguo, atakuja, mtatoa vitu vyote, nitamkabidhi hiyo hela.
Sawa.
Kweli alikuja yule kijana akafungua, tukatoa vitu vyote.
Vyote.
Nikafurahi. Watoto tena wakapata godoro la kwao.
Safi kabisa.
Nilipata amani sana.
Pigie Yesu makofi kwanza. Makofi kwanza. Unaona huo ushuhuda, ndio maana hapa nilikuwa nasikia aongee huyu. Sio kwamba wale hawana shuhuda, shuhuda zao ni kali, lakini naambiwa aongee huyu. Ndio maana alipoanza kuongea nataka nimwambie aanzie tu pale ambapo tulizungumza, lakini nikasikia ndani naambiwa kwamba ushuhuda wake una historia. Mtu ambaye kula shida. Alafu nilikuwa nimesahau kwamba niliwapa mahindi kiasi gani, kumbe niliwapatia gunia. Baada ya Filipo kuniambia kwamba nawapa uji watoto, kwa sasa yao ndani hamna. Isi nikajawa na huruma. Na maisha haya nilionjeshwa kidogo mimi, familia yangu kidogo tu, naelewa watoto bora mtu mzima, watoto wanavyosumbua. Lakini Mungu huwa analeta pia utiisho, watoto wanakuwa wapole. Lakini ile hali ikizidi sana wanakuwa kama machokora.
Basi kwa hiyo vyombo tukawa tumejaza ndani, godoro tunazo, kitanda tunacho. Nikafurahi sana. Kwenye ile nyumba tena ya kutudondokea hadi mvua zikinyesha tunaambiwa nyie fanyeni utaratibu, aka kajumba katawapiga katawaponda.
Furahia. Tawaponda
Sasa nikijiuliza, Mungu wangu, tena tuhame hapa? Mwisho wa siku nikasikia mwenzangu ananiambia hapa tunahama,
hapa tunahama.
tuhamie kwenye nyumba nzuri. Nikamwambia hela, akasema tunahama.
Tunahama.
Kwa kweli tukamtafuta jamaa mmoja, tukaongea naye, tukapata nyumba nzuri nzuri sana, sio ya kupondwa tena.
Sio ya kupondwa tena.
Yaani nikawa naendelea kumwona Yesu.
Unaendelea kushangaa.
Nasema jamani, mbona mambo mazuri alafu nilikuwa siyaoni, yanatoka wapi? Tukawa tunaishi hivyo.
Sawa sawa.
Basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo kiujumla, angalau Mungu akawa anatenda.
Sawa.
Kulala njaa tena kukakata, kushinda njaa kukakata.
Hapo
Labda nyenye mpende tu kwamba leo tumeamua kuacha kupika, lakini unakuta unga umo, mboga ya kutosha.
nafanya maombi.
Basi tukaendelea hivyo, tukawa tunaomba. Ila kabla ya yote, Mungu bado hajajibu hivyo. Wale mapacha niliyokuwa nimeomba siku ya uchungu na nyuma, kweli Mungu alinipa wepesi wa kujifungua.
Ndio.
Sasa pale alijibu kama nusu, sasa sijaelewa, inabidi utanisaidia.
Ndio. Ndio wewe
Kweli Mungu akanisaidia nikajifungua salama bila matatizo kabisa wala bila kusumbua.
Bila matatizo
Tena nilikuwa nimeambiwa nisijifungulie hapa, niende hospitali kubwa.
kubwa,
Lakini bado wanapiga piga visimu, oh sijui wameleta mzazi, hii ni zao ya tano. Sasa kawaida zao ya tano huwa sio hapa. Mimi nikapushi mtoto.
ukajifungua.
Ndio.
Piga Yesu makofi kwanza. Amen, amen.
Basi lakini kwenda kuangalia nakuta ni mtoto wa kike niliyokuwa nimeomba, ila ni mmoja.
Tuendelee. Mtoto wa kike mmoja,
Ndio maana nilikuwa nimeomba watoto wawili mapacha wa kike, ndio hapo Mungu anifunge uzazi, ila nikakuta ni mtoto mmoja.
wote wa kike. Unaona sasa jibu, umeliona jibu? Umeliona jibu? Sasa ina maana yeye anataka afunge, Mungu anataka aendelee. Sasa hakuna kupewa mapacha, unapewa mtoto wa kike ili uendelee kuzaa. Hilo ndilo jibu. Sasa kwa sababu yeye ndiye anayejua mtoto atakayefuatia hapo atakuja atumiweje na Mungu.
Amina baba.
Alafu tena wewe unasema mapacha funifungi, naambiwa no, wewe utaendelea kujifungua. Twende.
Basi kwa hiyo hapo Mungu akawa amejibu hivyo na kunibadilisha maisha.
Ndio.
Mungu akawa amebadilisha.
Ndio.
Tumeenda, tumepiga hatua, tunapambana, tunapambana, tunapambana.
Ndio.
Basi sasa nikawa nazidi kumsihi Mungu.
Ndio.
Mungu, hii kazi tumeiomba na umetupatia mwenyewe.
Ndio.
Sasa mbona inakuwa kama inakaa ugumu? Kwa sababu mume wangu akitoka huko analalamika, mkitoka kwenye mauzo tunahesabu faida tumepata ngapi, tunatoa.
Ndio.
Anasema ise pikipiki zinatuchukulia sana gharama.
Anarudi kwenye ombi
Ndio sasa mimi nikawa nabaki usafiri.
la kwamba apate nini? Yeye aligoma, anaanza kuja mwenyewe.
Sasa hata akiwa nende ziwani, Mungu ninakuomba tupatie usafiri, tupatie usafiri, tumechoka. Kila siku gharama zinaenda. Itafikia sehemu huyu baba atakata tamaa kufanya hii kazi.
Sawa sawa.
Asipofanya hii kazi tutaishije tena? Utanirudisha kule nilikotoka.
Kwenye kulala njaa.
Ndio, ndio.
Mwanze kuuza magodoro tena.
Nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba. Siku moja niko Nyang'hwale, nikawa nauza samaki. Alikuja kijana mmoja na kibanda pale, akaniambia, dada, hiyo ni pikipiki yenu? Nikamwambia hamna, huyu ni bodaboda huwa anatuleta. Unapotoka hapa kwenda ni shilingi ngapi? Nikamwambia, yani ninapotoka ziwani hadi kunifikisha na kunirudisha ni 31,000.
31,000.
Ndio, kila siku nikamwambia, kila siku ukitoa Jumapili tu. Dada, mbona ni hela kubwa? Nikamwambia nitafanyeje? Kwani usinunue pikipiki? Nikamwambia hela bado natafuta. Akaniambia unaiona ile pikipiki? Nikamwambia ndio.
Nione ile pikipiki.
Ile pikipiki naomba tuingie kwenye mkataba. Nikamwambia kwenye mkataba? Ndio. Sasa nilikuwa sijaelewa jinsi wanavyofanya. Kwenye mkataba ndio. Tunafanyeje? Akasema unachukua hiyo pikipiki. Kila siku unakuwa unaniletea 10,000 moja.
10,000.
10,000 ndio. Nikamwambia miezi mingapi? Akaniambia miezi 13. Nikamwambia rafiki yangu, mbona ni parefu? Akasema hamna, iko hivyo. Nikamwambia tushushiane. Akasema basi mimi nakuwekea kiwango cha chini miezi 9. Nikamwambia sasa nikwambie, kama kwa unataka kunipa pikipiki miezi 7. Akakataa. Akasema hamna. Nikasema sasa kwa vile umeniweka hivyo, mimi kule nina mwenzangu, nitaenda niongee naye, nipe namba, tutakupigia. Kweli alinipa namba yake, nikafika nikamwambia mwenzangu, nilivyomwambia akasema ni vizuri.
Ni vizuri.
Nikasema ni vizuri ndio. Inaingia akilini ndio. Sasa mke wangu, kama tunaweza kutoa 31,000, 10,000 itatushinda. Nikamwambia sasa ni wewe, kesho tutaenda wote ukaiangalia ile pikipiki, kama ukiridhika nayo tuingie kwenye huo mkataba.
Sawa sawa.
Akasema ndio. Kweli alileta samaki, tukaenda Nyang'hwale. Kufika Nyang'hwale tumemaliza samaki, anamwambia dogo, pikipiki yako iko wapi? Aisee, imeenda kufanya kazi. Siku hiyo ikawa hivyo, tukarudi. Kesho yake tena tukarudiko.
Aisee, pikipiki yako iko wapi? Ngoja nimpigie dogo ailete. Dogo sijui niko wapi, sijui Kakora, sijui wapi, mambo yakawa mengi. Huyu naye twende tukaone mtoto. Tukawa tumerudi. Kesho yake akampigia. Sasa naomba leo mimi siji. Naomba mke wangu atakapoleta samaki, ule muda wa kurudi mwambie huyo mtu wako amlete hiyo pikipiki niione.
Sawa sawa.
Siku hiyo tena hamna. Tukafika akaniambia, wewe hiyo sio pikipiki yetu.
Hiyo sio pikipiki yetu.
Nikamwambia sio ya kwetu. Akasema sio ya kwetu hiyo, achana naye. Dogo anachanganya. Nikamwambia haina shida. Baadaye mimi nikamtafuta kwa sababu nilikuwa na kiu, huyu baba apate usafiri.
Sawa.
Nikampigia, nilipompigia akapokea. Ema, mbona unanisumbua? Shida ni nini? Akasema dada, mimi naomba kwanza nijue mmejenga. Nikasema sasa hapa ataingia kwenye dhambi ya uongo. Nikamwambia kwani wewe unataka waliojenga?
Mmejenga.
Sasa si unajua dada, afu nyie sio Wasukuma. Nikamwambia nikwambie Ema, mtu kukimbia na kitu chako hata kama angekuwa ni Msukuma, kukimbia na kitu cha mtu ni roho ya mtu.
Sawa sawa.
Sasa dada, fanya hivi, tafuteni mtu ambaye ana ukaribu na nyie, labda yani mwenyeji wa hapo Busoro, awe kama mdhamini wenu. Nikamwambia umesikia hayo maneno, tunaenda kwa nani? Atudhamini hili swala. Mwenzangu ananiambia wapi? Nikamwambia twende kwa baba, tuna baba yetu wa kiroho, twende. Akasema hamna, baba tutampa jukumu kubwa.
Hamna.
Nikamwambia sio jukumu kubwa, twende tukaongee naye kwanza, subiria kwanza, tutaenda siku nyingine.
Subiria
Nikamwambia gharama zinazidi kuwa nyingi. Akasema hamna. Siku moja mimi nina kiu hivyo hivyo, nikarudi tena Nyang'hwale. Nilipofika Nyang'hwale tuko naye, akaja baba mmoja kununua samaki. Akamuuliza, kaka, samahani, eti pikipiki ya Ema unaifahamu? Akasema ndio. Toka ameinunua ina muda gani? Akasema toka ameinunua haijamaliza hata mwaka. Mimi nikiangalia tairi kama zimechoka choka, haijamaliza mwaka. Ndio. Nataka kuingia naye mkataba? Akasema ndio. Amewapiga miezi mingapi? Miezi 9. Miezi 9 ndio. Chukua. Nichukue ndio. Chukua bana kaka. Yaani chukua kabisa, pikipiki ni nzuri. Nikamwambia umelizia? Akasema tutafanyaje sasa, tuchukue tu. Akamfuata. Ema vipi? Pikipiki kwako. Sasa fanya hivi, dogo sana anapajua kwako, wewe nenda tu, jioni nitamwambia uje uione. Nikamwambia haya. Kuna kaka akaja. Nikamwambia kutupeleka Busora shilingi ngapi? 6,000. Watu wawili ndio. Twende. Tumekuja. Nasikia anasukuma na kitu. Ongea na huyu kaka.
Ongea na wewe.
Ongea na huyu. Nikamuingiza, kaka. Naam, samahani, eti nataka nikuulize. Pikipiki ya Ema ina muda gani ameinunua? Akasema hiyo pikipiki ina muda mrefu sana. Yaani sasa hivi ina miaka 3. Imeshamuingizia hela nyingi mno. Anawapa watu wanapiga, mwishoni anawanyang'anya.
Anawanyang'anya.
Mkataba unavunjwa. Nikasema itakuwa shida. Akasema mnatafuta pikipiki? Nikamwambia ndio kakangu, tunatafuta pikipiki. Yaani tukipata pikipiki mimi nahisi tutafanya kazi vizuri. Akasema ni vizuri. Sasa kuna watu wawili wanauza pikipiki. Kama mko tayari nyie mniambie. Nikamwambia tena hilo swala sasa hivi, sio kwamba tuko tayari.
Sasa hivi.
Sasa hivi huo muda sijui mwenzangu mfukoni ana shilingi ngapi. Mimi naongea sasa hivi. Akasema sasa mwingine yuko Nyang'hwale, mwingine yuko Nyakurukuru. Nikamwambia tutawapateje? Akasema je, twendeni tufike nyumbani. Kweli tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani akaniambia ya namba ya kwanza ni hapa, anaitwa fulani. Namba ya pili ni hii hapa, anaitwa fulani, yuko Nyang'hwale. Sasa kazi kwenu. Nyie mkipiga mtamwambia bwana fulani ametuambia unauza pikipiki. Nikamwambia asante. Yule kaka akaondoka. Mwenzangu naye akawa na shauku. Akakimbilia vocha akaleta. Akaweka nikapiga. Nilipopiga nikampigia Nyakuna sukuma, mpigia yule kaka Nyakurukuru. Tukawa tumempigia. Nikaongea naye. Kaka samahani, unaitwa fulani, naitwa fulani. Haya, mimi naitwa fulani, niko Busolwa. Nimesikia kwamba unauza pikipiki. Akasema ndio, nauza pikipiki.
Ndio nauza.
Nikamwambia unauza shilingi ngapi? Akaniambia nauza 800,000. Kaka, bei yako ya mwisho ni shilingi ngapi? Sasa dada, tutaongea kupunguziana na pikipiki hujaiona. Nikamwambia sasa niipateje?
Nakuja mimi au unakuja wewe? Akasema leo ni mpira, tukitoka kwenye mpira saa 12 nitakuwa Busoro, utakuja uione.
Sawa sawa.
Nikamwambia utakuwa umefanya vizuri. Kweli nilikaa na mwenzangu tunavizia, sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Sasa nikaguswa nimuulize, una hela ya kununua pikipiki? Akasema itapatikana.
Itapatikana.
Nikamwambia inapatikana? Akasema ndio itapatikana. Nikamwambia haya. Kwa hiyo sikutaka kuuliza nione, sikutaka kuuliza, nikanyamaza. Kweli yule kaka akaja. Alipofika, halo, mko wapi? Mko wapi? Sogea mbele, tunakouzia samaki. Akasogea. Umevaa nguo gani? Tukaenda tukamuona. Kweli tukaiona pikipiki. Pikipiki ndio yeye. Sasa pale kulikuwa na makelele kelele, akawa amepigia ndugu yake kama shahidi. Bwana njoo hapa Busolwa. Akawa amekuja yule.
Yule kijana.
Tukawa tumetoka, nikamwambia tutoke twende pembeni kidogo. Tukawa tumetoka. Hawa watu ndio wanataka kuchukua pikipiki. Sasa yule kijana tunafahamiana, tunaheshimiana. Akasema watu ni wako vizuri. Haya, sasa shilingi ngapi? Tukaanza kuvutana. Bwana 700,000, amna kama tupunguzie. Nyie mnanipa shilingi ngapi? Tukamwambia kabisa hela tutakayokupa tunakupatia 500,000.
Nakupa 500,000.
Ila nikiangalia pikipiki, mbona hii pikipiki iko vizuri? Mimi mwenyewe natamka 500,000, lakini moyo unaniuma. Huyu kaka, hii pikipiki huyu kaka amekuja kutujaribu, pikipiki iko vizuri.
Pikipiki iko vizuri.
Nikamwambia 500,000.
500,000.
Dada, unaongeza shilingi ngapi? Nikamwambia labda mwenzangu naye aongee. Akasema kaka, msikilize mwanamke, hela tulionayo ndio hiyo 500,000.
Sikilize huyo.
Akasema sasa bwana, tubarikiane, naomba mniongeze laki iwe 600,000.
Iwe 600,000.
Tukamwambia hamna, hela tulionayo ni 500,000. Kesho na kesho kutwa tusije tukabaki na madeni, unaanza kutuambia hela yangu ni tunakwambia ukweli, kama umelizia kutubariki tupatie. Akasema sasa tusivutane, muniongeze 50,000 iwe 500,000 na 50,000.
50,000. 50,000. Hiyo biashara imeisha.
Yule mwenzake akasema na penye bado mnakataa. Nikamwambia kaka, ungetutolea 50. Mwenzangu kama kawaida yake, watumishi wa Mungu huwa sio vizuri kulalamika.
Akachomoa hela.
Ndio. Sasa tukashtuka, nikambonyeza mwenzangu, nikimwona ni kijana mdogo yule kijana, nikasema vijana wao wana matatizo hawa, wanaweza kuwa ameipiga huko, ndio maana ametudanganya mpira ameileta usiku usiku.
Wezi hawa. Leo.
Nikamwambia si nikwambie kaka? Akasema ndio, hii pikipiki tunaipenda, tunaipenda kabisa, hela tunakupatia 550,000, ila naomba utusaidie kitu kimoja, naomba uende pikipiki ulete kesho mapema. Na leo nikamwambia hamna, ninakuomba kesho. Mimi lengo langu nikajua twende kwenye uongozi tuandikishane.
Ndio.
Basi akukataa, akasema sasa naiacha kwa huyu jamaa niende, kesho narudi. Tukamwambia ni wewe, ila ninachokuomba kama usiuze. Akasema haina shida. Nikaishika pikipiki, nikamwambia Yesu, kama ni ya kwangu kesho ije, kama sio ya kwangu iondoke.
Sawa kabisa.
Tukaondoka kwenda nyumbani. Kweli kesho yake yeye mwenyewe tukaja kanisani, ilikuwa Jumapili.
Sawa.
Tukasali, tunasali na msimu Mungu, Baba, ile pikipiki nimeipenda, kama ni ya kwetu uilete, kama sio ya kwetu usiende.
Iende.
Yaani tunaongea, baba unahubiri, mimi na msii Yesu, pikipiki ndio.
Pikipiki. Mahubiri hasikilizwi.
Basi kufika, tumetoka ibadani kwenye muda wa saa 10, akatupigia, jamani, mko tayari?
Pikipiki.
Nikamwambia ndio. Sasa nikamwambia huyu, twende tukamtafuta yule jamaa tumuulize, kwa sababu yule jamaa walipoongea bei alikuwa kama amekuwa yana kama fulani, kama vile aitafutie wateja wengine.
Wengi.
Sasa nikamwambia twende tukamtafute, kama ameitafutia wateja wengine basi tuachane nao.
Sawa sawa.
Tulimwangaza hapo senta, tukumuona. Nikamwambia twende nyumbani. Tumefika saa 10, akapiga simu, kaka vipi? Nikamuuliza, kwani pikipiki iko wapi? Pikipiki nilirudi nayo, ninayo huko. Nilifurahi sana.
Alirudi naye.
Ndio, kwa sababu nilikuwa najua ikibaki huyo kaka ataitafutia wateja.
Anauza.
Pikipiki ninayo dada, sasa nimeona kuchukua tena gharama hela hamkunipa, Ni wangu tena nipate pikipiki nyingine, na pikipiki yangu ninayo. Nikamwambia kwa hiyo vipi? Mimi nawasikiliza nyinyi. Nikasema pikipiki uilete.
Ilete.
Uilete. Kweli kufika kwenye muda wa saa 11 kaka watu wakaingia na pikipiki. Kweli tukalipia pikipiki 550,000.
Kwa hiyo kwa sasa mna usafiri.
Mpaka sasa tunavyoongea tuna pikipiki yetu.
Umeipaki wapi? Umeacha nyumbani au umekuja nayo?
Tunayo.
Piga Yesu makofi. Amen. Nadhani muda umeenda sana. Alikuwa dhaifu, kutoka kitandani haipo. Ndio maana.
Bado.